Afrika Mashariki hakuna msanii international ni maneno ya Origines 13 amekataa kuwa Afrika Mashariki hakuna msanii wa level hiyo ya international, akitoa na vigezo vyake. Huyu anakuwa ni mtu wa pili kudai kwamba Afrika Mashariki hakuna msanii international baada ya Otile Brown kuweza kukana kwamba Afrika Mashariki hakuna mtu ambaye ni international, ila wote tunajitafuta kwa pamoja. Safari hii Origines ameweza naye kukataa kwamba Afrika Mashariki hatuna msanii ambaye ni international, huku wengi wakibeza juhudi na uwezo wa Diamond Platnumz, ambapo kwa sasa Diamond Platnumz anaonekana kuliteka soko la Afrika kwa ujumla na duniani baada ya kutoa ngoma yake ya Komasava ambayo iliweza kuonesha trending kwenye mitandao tofauti tofauti kwa nchi tofauti tofauti za duniani, huku akiwa ameshika trending namba 2 kwenye iTunes kwa Nigeria ambayo ni nchi ya kwanza kabisa kwa mziki wa bara la Afrika. Lakini Origines ameweza kukataa kwamba Afrika Mashariki hakuna msanii yoyote, yani hamna cha Diamond, Rayvanny wala Harmonize wala Zuchu wala Nandy, wote hao ni wasanii wa kawaida, akidai yeye kwa vigezo vyake ambavyo alivyonavyo yeye kuwa hakuna msanii ambaye amekizi vigezo ambavyo vinaweza kumfanya tumseme huyu ni msanii wa international, yani yupo kimataifa, ila wote bado wanajitafuta hapa hapa Afrika Mashariki, kama ambavyo aliweza kuthibitisha Otile Brown, naye alidai kwamba wasanii wakubwa wanapatikana Nigeria na wengine bado wanachipukia ni wadogo sana. Hivyo Origines naye ameweza kukataa kwamba hakuna msanii international Afrika Mashariki.